Bunge letu leo tumetembelewa na mgeni afisa afya nchini, Mheshimiwa Rahma, asimame apunge mkono. Nakaribisha maswali. Swali la kwanza kwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali. Karibu Mheshimiwa Mbunge Zuhura.
Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa Wabunge, swali kwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali. Ni nini mpango wa serikali kushughulikia madawa ya kulevya? Hivi sasa vijana wengi wameathirika na tatizo hili na taifa kupoteza nguvu kazi.
Swali la nyongeza kwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali. Karibu Mheshimiwa Mbunge Hawa.
Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa Wabunge, swali kwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali. Vipi kuhusu vyombo vya dola vinavyojihusisha na kushirikiana na utumiaji wa madawa ya kulevya?
Karibu kwa majibu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Nasma.
Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa Wabunge, jibu kuhusu madawa ya kulevya. Serikali imejipanga kupambana na madawa ya kulevya na kuhakikisha yamepotea nchini. Tumefunga mitambo ya kubaini watumiaji wa madawa ya kulevya. Hadi hivi sasa tayari tumeweza kubaini watumiaji wa madawa ya kulevya watuhumiwa 2,000. Naomba ni 2,000 kila siku. Naomba nitoe wito kwa jamii nzima kushirikiana katika hilo. Naomba kujibu swali la nyongeza. Vyombo vya dola vinavyojishughulisha na madawa ya kulevya. Hatutafumbia macho vyombo vya dola vinavyojishughulisha na madawa ya kulevya pamoja na kuwafukuza kazi na kifungo cha maisha.
Naomba tuhame kipengele chengine kama mmeridhika. Karibu Mheshimiwa Mbunge Hawa.
Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa Wabunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeshangazwa na jibu lako kuwadanganya Watanzania kuwepo kwa mitambo nchi nzima. Naomba mtuoneshe ni jimbo gani mitambo hiyo ilipo.
Asante kwa nafasi hii. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Sumaiya kuhusu ushoga. Serikali haijakaa kimya, tumeunda kamati na juhudi zinaendelea juu ya kupambana na swala la ushoga hapa nchini. Hivyo atakayebainika sheria zitachukuliwa. Naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge Sara kuhusu mataifa ya Ulaya. Hakuna ushahidi wa kutosha kuwepo kwa mataifa ya Ulaya yanayohamasisha ushoga. Hivyo kutokana na maneno yenu kama viongozi, mtapelekea nchi yetu kukosa watalii na wawekezaji. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Ilham kuhusu vipodozi. Si kweli, ni swali la uchochezi. Hivyo tunamwomba Mheshimiwa mbunge alete ushahidi uwapo vipodozi hapa nchini. Hivi lakini wananchi mnatakiwa muwe makini na vitu mnavyovitumia mlivyo na mashaka navyo. Asante.
Igizo hili limeletwa kwenu kama na Raihana Asumani. Nimecheza kama spika pamoja na
Abdulswamad Saidi, nimecheza kama waziri wa utamaduni na michezo pamoja na
Nasma Jafari, nimecheza kama waziri mkuu pamoja na Abasi, nimecheza kama mbunge pamoja na
Rahma Saidi, nimecheza kama afisa afya nchi pamoja na
Zuhura Musa, nimecheza kama mbunge pamoja na Ilhamu Abdallah, nimecheza kama mbunge pamoja na
Sara Bashiru, nimecheza kama mbunge pamoja na
Hamisi Idi, nimecheza kama mbunge pamoja na
Sumaya Barani, nimecheza kama mbunge pamoja na
Ridhwani Selemani, nimecheza kama askari.